Na ndio moja katika masiku Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko nyumbani kwake kwa Sayyidatuna Aisha, kuna bwana akataka idhini ya kuingia. Mtume alipojua huyu anayetaka idhini ni mtu fulani, akasema bisa akhul ashira wa ibnul ashira, huyu anayetaka kuingia ndio ndugu mbaya zaidi wa familia na ndio kijana mbaya zaidi katika familia. Kule kwao ukiuliza katika wale ndugu, ndugu mbaya ni huyu, na kijana katika wale vijana, kijana mbaya ni huyu. Kisha alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzungumzisha vizuri, akamzungumzisha kwa lugha ambazo ni za kupendeza, akazungumza naye mazungumzo ya nidhamu. Yule bwana akamaliza. Alipotoka, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wewe si umesema huyu ndio kijana mbaya zaidi kule katika ndugu katika familia ndio kijana mbaya, kwenye ndugu ndio ndugu mbaya zaidi? Ni kama yuamuuliza Mtume hivi akimaanisha kama kule kwao ni mbaya, wewe ulifaa pia uende naye kiubaya ubaya. Kwa hiyo kama kule kwao ni ndugu mkorofi, hata wewe ukiongea naye abidi uongee naye kikorofi kulingana na yeye alivyo. Mtume alimuuliza swali moja tu Sayyidatuna Aisha, akamwambia mataa ahadtini sababa, kuanzia lini wewe wanijua mimi na umenizoea mimi ni mtu wa kutukana? Kuanzia lini? Kama yeye ulimi wake ni mbaya na kule kwao ni ndugu mbaya, kule kwao ni kijana mbaya, ni yeye. Lakini mimi wakati nazungumza naye nitazungumza naye kimimi, na mimi Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, yani tukimalizia, waqulu linnasi husna.